Pengine unakohoa sana nyakati za usiku ama asubuhi unapoamka, lakini kwenye yale makohozi yako unaona vipunjepunje ambavyo vinakuwa ni vidogo sana, vina rangi ya unjano, na vile vipunje ukivikamua vinatoa harufu kali sana. Ni bado unaona hali ya kutokwa na harufu mbaya inaendelea kila siku, na umejaribu kubadilisha dawa tofauti tofauti za meno ukidhani kwamba changamoto itakuwa ipo kwenye kinywa. Ngoja nikwambie, changamoto hiyo haijaanzia kwenye kinywa, changamoto hiyo imeanzia kwenye mmeng'enyo wa chakula. Ikiwa kama tumbo lako linashindwa kumeng'enya vizuri chakula, hali hiyo inapelekea hata wewe unakosa choo kabisa, lakini pia unapitia hali ya asidi ambayo inapanda hadi kwenye umio na kwenda kulegeza ile valve ambayo huwa inafunga baada ya kumaliza kula chakula, na hivyo hutengeneza vijimawe ama tonsil stone, na hivyo inapelekea wewe kuwa na harufu mbaya sana katika kinywa chako. Hali hiyo na umechoshwa, unatamani kupata suluhisho la moja kwa moja la changamoto yako, unaweza ukatupigia simu leo ili tukusaidie kupa mwongozo na tiba sahihi ambayo itakusaidia wewe kuweza kutatua hii changamoto. Unaweza ukashare video, ukalike na wengine wengi wakaendelea kunufaika zaidi.